Kujishetua kijana. Yaani nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakiongea hapo. Na kwanza mwenzako ulikuwa naye amejificha wapi?
Psst, psst. Oya buda buda, umejificha wapi tena?
Kenge maji nyinyi. Yaani mimi nawafundisha nyinyi mmekaa tu mnafagilia umbea, wanaume watupu. Hey, yaani nyinyi tena kama wewe uende ukamfikishia taarifa mwenzako. Nawaambia hivi, mtihani wa end of semester kwanza siendi kusubmit matokeo yenu. Kila mmoja atabeba mzigo wake na lazima nihakikishe mnafeli. Mpaka mniombe msamaha. Hamwezi mkanitania mimi hivyo. Namchukua mimi babu yenu.
A few moments later.
Ngoja kwanza Mwalimu Jeff, unaingiza matokeo ya wanafunzi kwenye mfumo?
Ndiyo, mkuu ameniagiza ni upload matokeo yote ya semester ya pili ya wanafunzi wote.
Hapo naomba uniselektie vizuri Chacha na mwenzake Ojung, nina kazi nao mimi. Wamenionyesha dharau sana leo darasani. We niselektie majina ya Chacha na Ojung hapo, uniachie nifanye show. Hawa vijana leo watakubali show yangu.
Bila shaka mwalimu, namalizia kuingiza baadhi ya majina tu, lakini inaonekana wanafunzi wameanzisha matani yao ya kila siku yale. Watakuwa wameanza kutania yale matani eh. Na ulivyokuwa upendi kutaniwa mzee Kipala wewe.
Yaani wamenichefua sana vijana. Yaani nataka niwapige show, hawatuamini. Hii semester wataisikia kwenye bomba. Yaani lazima warudie semester wale watoto wale. Wamenitania sana. Nimewakuta ni yeye na mwenzake tena na hivyo wanapokaa kibencha. Kipindi changu kenyewe kwanza wanafeli. Alafu bado wananitania. Yaani wewe naomba uniselektie vizuri tena kama huyo Ojung, naomba uniwekee vizuri hapo nije niwakate vichwa. Yaani haiwezekani wafeli kwenye somo langu na bado wanitanie. Au ni matumizi mabaya ya matani. Hasa hawa vijana leo nataka niwaoneshe show. Na shusha matokeo yao kwenye mfumo. Na hapa kila mwanafunzi akitaka nimwekee matokeo kwenye mfumo kwa kichwa kimoja nitamfanyia 50,000. Yaani yeye na mwenzake nitapata 100,000 ya bure. Mjini mipango.
Oya buda, oh, mimi naona tumejichanganya kwa yule mzee Kipala yule. Hii sijui itakuwaje matokeo haya na hii semester ilivyokuwa ya muhimu kwetu.
Hana jipya yule babu. Ah, anatupiga biti tu. Sisi ndo wazee wa bakibencha bana. Atuambia nini sasa? Yule babu anaongeaga tu hivyo hivyo. Kila semester huwa anaongea hivyo hivyo. Ah, achana naye bana. Asikupe stress huyo mzee bana.
Nimeanalyze matokeo yote ya wanafunzi, sio mabaya sana lakini.